Wana Simba kokote pale walipo, dabi mtu asikudanganye, dabi ipo na tutaenda kucheza tarehe 25 na hatumuogopi mtu yoyote. Hatumuogopi mtu yoyote. Yanga hatuogopi sisi. Simba imekamilika. Haiwezekani tumecheza kombe la shirikisho barani Afrika alafu wetu tumuogope Yanga Afrika. Itakuwa vituko hivyo. Simba timu kubwa. Na niwaambieni Simba hii ilistahili kucheza kwa World Cup kama kina Raja Casablanca. Ilistahili kwa sababu wanapocheza wana tofauti na Simba.
Eh bwana we.
Mimi sio nakwambia kwa mfumo wa mwalimu Fadlu, kombe la dunia tungecheza hata robo.
Eh bwana we.
Si wale unaona kina National wanavyohangaika, Dortmund wanavyohangaika, umeona kina Inter Milan wanavyohangaika. Simba ingeingia mle angewasumbua. Simba kina Mpanzu huyu wangepata wakati mgumu mno. Kwa hiyo tusubirie 2027 Simba Sports Club kwenda kombe la dunia. Na nikueleze kitu. Kuna watu wanaichukulia Simba poa na baadhi ya watu wa Simba wenyewe wana hofu na timu yao. Ila mimi nawatoa shaka. Tarehe 25 kwa mipango ambayo tumeweka na huu kimya mlioona ni ukimya kwenda kummaliza Yanga Afrika tarehe 25.
Moja ya maswali ambayo wanajiuliza sasa hivi mashabiki wa Simba Sports Club ni injury ambayo imepatikana kwa Chasambi. Endapo Chasambi atakosekana kwenye dabi, unaona kwamba kutakuwa kuna pengo ama hakuna?
Kwa aina ya mfumo wa mwalimu hata cha Simba isipokuwepo, kwa sababu cha Simba kuna mechi nyingi hachezi na Simba inapata matokeo. Kwa hiyo tarehe 25 mimi natangaza kiama kwa Yanga Afrika, wakae mguu sawa. Tumekuja kivingine. Ndio maana safari hii dabi hakuna mtu anayezungumzia mpaka viongozi. Kwa hiyo leo rasmi tunatangaza tarehe 25 Yanga waje wima. Ndio siku wanaenda kuadhirika ndani ya Benjamin Mkapa. Na kuna kazi nimeifanya mimi wiki nzima hii. Kuna kazi sitaki kuisema, ila Yanga wamekwisha. Nisikize maneno yangu.
Baba, mchungaji tuambie.
Beba maneno yangu nayokuambia. Ukitoka uwanjani pale niulize, mchungaji, kwa nini Simba hajachukua ubingwa? Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho, kombe la NBC Tanzania bara siku ya Jumatano. Baada ya saa 12 niambie mchungaji ulisema na imetimia. Nikwambia kitu nisikilize mimi. Simba ni bingwa mpya.